The new Note.
Infinix, the future is now.
Mara nyingi sana msanii anapoondoka katika lebo fulani, yule mmiliki wa lebo, boss, huwa inamuuma sana, na wengine hufikia hatua ya kuchukia ama kumchukia kabisa huyo msanii na kuwa na beef moja kwa moja. Ni ngumu sana kwa mtu ambaye hajavaa viatu vya huyo mmiliki wa lebo hiyo kuelewa kwa nini imempain, kwa nini imemuuma kwa kiasi hicho. Lakini leo nataka nikuoneshe mifano miwili ya watu ambao wana historia hii hii pia. Nawazungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Tunafahamu ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemtoa Harmonize na kumfanya kuwa msanii huyo mkubwa. Na baada ya kuwa ametoka Harmonize katika lebo hiyo ya Wasafi, palitokea tension kubwa sana hapa, ikapelekea mpaka Harmonize akatakiwa kulipa gharama za mpaka walipofikia. Na kweli alifanya hivyo, na wakumbuka story ilivyokuwa, ambapo ni zaidi ya milioni 500 ilitakiwa kurejeshwa kwa WCB. Na kuanzia hapo hakuna maelewano mazuri tena kati ya pande hizi mbili, kati ya WCB na Harmonize ama kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Hiyo story inafahamika vizuri sana. Sasa nataka nikuoneshe mfano mzuri kwa nini huwa inamuuma mtu ambaye amemtoa msanii na kumfikisha sehemu alafu huyo msanii akaja kuondoka. Harmonize ana msanii wake anaitwa Ibrah. Diamond Platnumz ameongeza msanii mwingine anaitwa Zuchu katika lebo yake ya WCB, wakati Harmonize lebo yake ni Konde Worldwide Music. Nianze na Diamond Platnumz. Amekwisha fanya mengi sana kuhusu Zuchu kwa kipindi chote ambacho amemtambulisha, na tangu amtambulishe Diamond hajaachia kazi yake. Anachokifanya zaidi ni kupromote biashara zake kwa maana ya endorsement alizonazo, lakini kikubwa zaidi anachokifanya sasa hivi ni kumpromote Zuchu. Weekend hii Zuchu ameachia video ya ngoma yake itwayo Nisamehe, ambayo imeongozwa na Kenny. Nataka nikuoneshe jinsi ambavyo hawa jamaa wamewekeza pesa, muda, nguvu na kila kitu kwa ajili ya wasanii hawa, kuanzia kwa namna ambavyo wanapromote katika akaunti zao za Instagram. Nitakusomea posti ambazo Diamond ameziweka kuhusu Zuchu katika kipindi cha masaa kama 13 hivi ndani ya masaa 24, na Harmonize vile vile alichokisema na alichokipost kuhusu Ibrah, na wafahamu kwamba wao wana ngoma mpya itwayo, ana video mpya ya One Night Stand ambayo Ibrah akamshirikisha Harmonize. Sasa nataka nikuoneshe ndani ya kipindi hicho posti ngapi wameziweka na maneno ambayo wanayaandika katika kuwa promote wasanii wao. Nadhani nikusomea hivi mpaka namaliza pasipo hata kusema chochote, utaelewa ni kwa namna gani hawa jamaa wanajitoa kila kitu kwa ajili ya kuwatoa wasanii wao. Nianze na Diamond Platnumz. Alianza kwa kuweka sa kutambulisha hiyo video ambapo ilikuwa imetoka kwa mara ya kwanza, akasema from the number one director, Director Kenny, hashtag Nisamehe by official Zuchu out now, link in official bio, Zuchu EP available on all digital platforms now. Hiyo ni posti ya kwanza. Akaja akaweka posti nyingine tena hapa akasema from the number one director, akarudia karibu vile vile, lakini ni posti nyingine na video ni tofauti kidogo. Then akaja akaweka posti nyingine, hii ni screenshot, na akaandika imagine 42K plus viewers within an hour, Nisamehe video by Zuchu, watazamaji 42,000 ndani ya lisaa, likes 4,600, dislikes 63 tu. Yaani ukipendwa hata utumii nguvu. Hashtag ya Mzuchu EP available on all platforms now. Akaja akaongeza posti nyingine tena ambayo hii ni video, akaandika nitagie watu ambao unajua wanaupenda sana huu wimbo Wanisamehe toka kwa Zuchu. Director Kenny, sasa naelewa kwa nini ulipewa wewe tuzo ya director bora Afrika. Akaja kuweka posti nyingine tena, kipande cha video ambacho kinaonesha Zuchu kama anapiga piano hivi na kuna watu wengine wamevaa nguo nyekundu kama orchestra hivi. Alafu akaandika video on YouTube now, Nisamehe by Zuchu, track number 2 on I'm Zuchu EP. Nasemaje Director Kenny, ndio maana wewe ukawa director pekee Tanzania kushinda tuzo ya director bora Afrika, tena ya kupewa na Wanigeria wenyewe. Akaja akaweka nyingine tena hapa akasema unahisi ni kwa nini hii nyimbo na video ya Nisamehe inapendwa sana? Akaweka pia hizo maneno ambayo yanakupromote EP ya Zuchu na vingine.
Then akaja kuweka posti nyingine ndani ya masaa katika kipindi cha saa 24 hapa, akaja akaandika tena, haya wanawake, mtuambie kwa nini mnakipenda sana hiki kipande, hashtag nisamehe, official Zuchu out now. Waona eh? Sasa ndani ya kipindi hicho tangu video itoke, yani kwa kipindi cha saa 24 katikati humo, ameposti posti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zote zinazomhusu Zuchu. Hajasema chochote kuhusu yeye kama Diamond, hajasema chochote kuhusiana na biashara yake, hajasema chochote kuhusiana na vitu vingine. Posti 7 mfululizo zinamhusu Zuchu. Sasa angalia jinsi ambavyo amewekeza nguvu, muda, ideas na kila kitu kwa ajili ya kupromote msanii wake. Haya, na sasa tuhamie kwa Harmonize, naye ndani ya kipindi cha saa 24 ameanza kwa kuweka hii. Of course nyuma ameweka pia nyingi tu, lakini nataka nikuonyeshe tu kwa kipindi cha saa 24 post alizoweka. Ameanza kwa kuweka screenshot hii hapa ya Audiomack ambapo akaandika King of New School Ibrah, akaweka emoji ya King killing it on Audiomack. Akaja akaweka post nyingine ya video yao ya One Night Stand na kuandika tu let's go King Ibrah. Alafu akaja akaweka nyingine hapa ambayo ni screenshot ya YouTube akisema it's your time bro, Kenya Ibrah, congrats on your East Africa trend King, 1.2M in 4 days, God is good, all the best. Akaweka emoji nyingi nyingi hapa, safari yako ikawe na mafanikio zaidi na zaidi. Hapa ameonyesha kwamba ngoma hii One Night Stand video yake ina trend kule nchini Kenya. Hakuishia hapo, akaweka tena kipande kifupi hapa, alirepost hii ni ya Trace Niger ambao walikuwa ameweka hiyo video yake Ibrah. Then akaja akaweka kipande cha video akaandika, sema mdogo wangu umepoa sana kwenye hii shoot, yani umedhihirisha sio kuimba, mi ni bisho haswa. Haya tena dada zetu samaki mkunje angali mbichi, akishakauka utamvunja, mshanielewa hapo, maana sio kwa marafiki zake Sara walivyoanza piga simu nyingi baada ya hili chupa la bwana Hanscana. Namuonea huruma mdogo wangu Ibrah anavyoteseka kukielezea kwa vizungu. Hamjachelewa jamani, wahini kijana ndio hivyo anaondoka huyo. Akaja akaweka nyingine tena hapa akasema, nilikuwa najiuliza anaingiaje kwenye hili chupa la bwana Chinga, ukizingatia ndio kwanza ametoka, ana mashabiki wapya, anapendwa hatari, kashatengenezewa mpaka vibonzo kanibeba juu juu, lakini pia ni mpoaji, yani bisho haswa, akivaa nguo zinakaa. Nikapiga mahesabu nikajua dawa yake ni kumvulia shati tu mara 4. Wasanii wapya dawa yao ni kuwavulia shati tu. Nikavua shati pale kwenye masofa, nikavua tena jikoni, nikaja nikavua tena shati kwenye swimming, nikamalizia kwenye background nyeupe na nyekundu hapo. Shughuli ikaishia. Bas, pole mdogo wangu, ingia gym mapema. Ibrah, tukutane kwenye ngoma inayofuata, tuvue wote mashati. Oya, Tembo kavua shati, linki kwenye bio hapo. Waona jinsi ambavyo Harmonize anaandika. Akaja akaweka screenshot hii akasema trending song on YouTube Kenya, na akaweka screenshot zingine. Ndio kusemaje Kenya wanakupenda zaidi kuliko hapa nyumbani? Sitaki kuamini, au ndio umewaroga zaidi Kenya kuliko hapa kwa Mzee Magu. Akaweka emoji hizo za kucheka na kuwatag mzazi Tuva, Jalango pamoja na DJ Shit Comedian. Akaja akaweka tena, hii ni screenshot ya ni kama Boomplay nadhani, ya orodha ya wasanii na streams zao, idadi ya streams katika hii platform, na kuandika mapenzi support wanaokupa watu wenye mapenzi mema yasikufanye ukavimba kichwa mdogo wangu, kaishia hapo ulipo, endelea kuwaburudisha na kuwaheshimu wanaokusupport, King of New School Ibrah. Then akaja kuweka nyingine hapa, hii ni video hiyo ya One Night Stand, kuandika tu King of New School, more time, hashtag One Night Stand, link on bio, Hanscana on the shoot, let's go enjoy, share the link. Hakuishia hapo, amekuja kuweka hii hapa ya mwisho ndani ya hayo masaa 24, of course sababu bado siku haijaisha, kuna uwezekano akaongeza zingine. Hapa anaandika, bila hii corona unadhani huko club kingekuwaje na hili goma, ila Mungu ana makusudi yake bana, na itapita inshallah. Tukutane viwanjani Ibrah featuring Tembo, link kwenye bio hapo la bwana Hanscana. So unaona jinsi ambavyo yeye kwa kipindi hicho mpaka hiyo siku inaanza mpya ameposti kama posti 10 katika akaunti yake ya Instagram kumpromote Ibrah pamoja na kupromote ngoma yao ya One Night Stand. Nimekuonesha hivi maksudi uone kwamba sasa hivi Diamond anachokifanya na Harmonize anachokifanya kwa pamoja, kila mmoja anapambana kweli kweli kuhakikisha msanii wake anatusua, kuhakikisha msanii wake anafanikiwa. Waona jinsi ambavyo hawa jamaa wamejitolea. Tuachane na upinzani uliopo timu hii na timu hii. Nasema facts tu hapa kwamba kwa sababu wote hawa ni wasanii wetu wa Tanzania, wote sisi tunajivunia kwa kazi wanaoifanya. Nachokisema, hawa jamaa wamejitoa kila kitu, kuanzia fedha, muda, fikra zao zote kwa kiasi kikubwa wamewekeza katika kuhakikisha kwamba wanawatoa hawa wasanii wao. Hawa ni kama watoto wao wanavyowajali na kuwapenda kama wamewazaa wao wenyewe. Waona jinsi ambavyo ndani ya ukiangalia post zao za hivi karibuni, wanachozungumza ni kuhusiana na wasanii wao peke yao. Wameacha kuzungumza maswala yao binafsi. Wanachokifanya ni kuzungumza mambo ya wasanii wao. Sasa kwa hiki ambacho wanakifanya leo ama hiki ambacho wanakifanya sasa, hawa wasanii, kwa mfano Zuchu, ikatokea huko mbele ya safari akavimba, akataka aondoke, labda akadanganywa na watu wengine aondoke kwenye LEBO hii. Hivi unafikiri Diamond atajisikiaje? Akimkunjia, akikasirika, unadhani tutamlaumu? Tuje upande mwingine wa Harmonize. Ikatokea Ibrah kwa anavyomhangaikia hivi kuanzia EP yake, na of course Zuchu pia kuanzia EP yake ambayo ilifanya vizuri, uzinduzi wake, mavideo haya, kuwalipa ma director, na huyu sasa Harmonize na Ibrah. Ibrah amefanyiwa yote haya. Harmonize anaandika vistori vingi kwa ajili ya kupromote kazi yake. Kesho na kesho kutwa ikafikia ameshikwa masikio na watu wengine, anataka aondoke kwenye LEBO hii, na wakati huyu bado hajafanikisha kile ambacho alikuwa anakitarajia. Hivi unadhani Harmonize akimkunjia Ibrah utamlaumu? Sasa nimeamua niseme hivi makusudi kuwaonesha kwamba hawa watu wanavyokuwa wanajitoa kwa ajili ya kuwasaidia wasanii hawa, wanajitoa kweli kweli kwa hali na mali. Inapofika sehemu kijana akabadilika, akataka kuondoka, akaanza kujiona yeye ni msanii mkubwa, anamjibu anavyotaka bosi wake, automatically kibinadamu lazima ikuume sana. Na kwa mfano tu hivi juzi ilivyotokea kwa Alikiba kwa mfano, tunafahamu waliondoka wasanii wake, alikiri kwamba naye ilimuuma sana kwa sababu alivyokuwa amejitoa kwa ajili ya hawa wasanii wake ilikuwa ni kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ikitokea ameondoka lazima aumie. Kwa hiyo ndo hiki ambacho kipo pia. Uzuri ni kwamba hawa wanaenda muda ule ule. Anachokifanya Diamond na anachokifanya Harmonize vinaendana kwa pamoja. Ni bahati tu kwamba Harmonize msanii wake ni wa kiume, Diamond msanii wake ni wa kike. Lakini kama wangekuwa ni wasanii wa kiume wote ama wangekuwa ni wasanii wa kike wote, sipati picha ushindani ambao ungeanza kuwepo pasipo wao hata kupenda. Wangekuwa ni rivals wa hatari, kwa sababu unamuona Harmonize anamuita Ibrah King of New School. Ushindani upo, lakini sio fair kuwalinganisha kwa sababu huyu ni msichana, huyu ni mvulana. Lakini nilichotaka ni kuoneshe leo ni jinsi ambavyo hawa wasanii magwiji wawili Diamond na Harmonize walivyojitoa kwa hali na mali kuhakikisha wasanii wao wanafanikiwa. Then ikitokea wasanii hawa wamevimba, wanaanza kuwaonyesha makucha yao, wanaanza kutokuwa na nidhamu, kuwajibu vibaya. Hivi wakiwakunjia, utawalaumu hawa wasanii? Labda nikuachie nawe ufunguke katika hiyo sehemu ya comment katika hiki ambacho nimekiraise. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.